Kwanza awali ya yote nimshukuru Kamishna wa Hifadhi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo kwa kuridhia na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili waheshimiwa madiwani, wenye viti pamoja na uongozi wote wa wilaya ya Chato. Kwa kweli ziara hii imekuwa ya maana sana kwa sababu tunaamini waheshimiwa madiwani na wenye viti wa vijiji ambao wanazunguka shamba la miti Silayo ni watu muhimu sana katika uhifadhi, kwa sababu wao wana wananchi. Kwa sababu changamoto zile za hifadhi ambazo tunazipata katika shamba la miti Silayo nyingi zinatokana na wananchi, hasa wengi kuvamia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kukata miti kwa matumizi mbalimbali yakiwemo kuni, mkaa, mbao na matumizi mbalimbali. Lakini pia kuna mifugo, changamoto ya mifugo ambayo wananchi wanaingiza hifadhini, na wengine pia wanaingia hifadhini kwa ajili ya makazi. Na kwa hiyo sasa tunapokuja kujifunza katika maeneo haya, wanaona jinsi huko kulivyoendelea, kulivyoenda mbele zaidi kulinganisha na shamba la miti Silayo. Lakini pia shamba la miti Sao Hill kuko juu kwa sababu huku miti katika uhifadhi kuko vizuri. Miti mingi imepandwa, watu wananchi wanafaidika kwa kiasi kikubwa, na tayari wameshaona manufaa ya uhifadhi kwa ujumla ikiwemo miti. Huku kuna viwanda vingi vya mbao, viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vya juu. Na wananchi kwa ujumla maisha huku yako juu ukiangalia kulinganisha na maeneo yale, lakini na kipato pia kiko juu kwa maana ya serikali kuu, na ukiangalia hata kwa mtu wananchi mmoja mmoja. Lakini hii yote ni kutokana na faida za uhifadhi. Kwa hiyo tumeleta waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wenyeviti wa vijiji pale kwa sababu ndio wenye watu na ndio wanaweza kukienda kule. Kwa hiyo tunaamini kwa hawa viongozi walivyokuja huku kwa kujifunza kwao itakuwa ni chachu katika kubadilisha mentali za wananchi wale, na lengo ni kwamba tuende mbele zaidi katika uhifadhi.